Mkutano wetu huu mfupi ambao ni maksusi kwa ajili ya kuelezea maandalizi kuelekea mchezo wetu wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos, mechi ya marudiano ya kuwania kufuzu hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani kutoka Azam Complex mpaka Hayati. Watu wengi ukiuliza watakwambia Chamazi mbali, lakini nikuhakikishie tu watu wa Platinum Chamazi kwao sio mbali, sababu akishaingia kwenye chombo yake basi na sio Costa, sisi hatupandagi Costa. Ameingia kwenye basi kutoka Hayati, mbele kuna escort, yani kama msafara wa waziri mkuu hivi, anapelekwa mpaka Azam Complex. Anaingia Azam Complex, anamuona mnyama, anamnyoa mtu, akitoka hapo amekula ameshiba, anaingia tena kwenye basi kubwa, anarudi Hayati, anakwenda kushangilia nyumbani kwao na familia kwa shilingi 150,000. Tumeweka maeneo maalum yanaitwa Simba Fans Zone, ambayo sasa hayo maeneo watu watakwenda kuangalia mechi. Nimewapa takwimu hapa, mechi iliyopita ya kama hii ya Diagosto watu 40,000 waliingia uwanjani, lakini leo wanaingia watu 7,000 pekee. Takriban watu 30,000 wanatamani kwenda uwanjani, lakini hawawezi kwenda kwa sababu ya limit ya uwanja. Hawa watu wote 30,000 wa Dar es Salaam tunawapeleka wapi? Tumewaandalia maeneo maalum yaitwayo Simba Fans Zone, ambapo watu watakwenda kuangalia mechi hapo kwa pamoja. Kutakuwa kuna shughuli nyingi, lakini shughuli kubwa wale wote ambao watahitaji kujiandikisha, kufungua akaunti za Simba aidha CRDB ama NMB, watu wa huduma watakuwa hapo hapo, huku wanaangalia boli kwenye TV kubwa. Yani yule ngoma utakuwa unamuona kama nyumba hivi, kwa sababu TV si kubwa ile, anakuwa amejaa pale. Kwa hiyo kuanzia kesho tutaanza kutoa maeneo ambayo tumeandaa sisi kama Simba kwa ajili ya mashabiki wetu kwenda kupata hiyo burudani. Lakini hata mikoani, kama una TV kubwa, na hapa lazima tuzingatie, kama una TV kubwa na TV ya kisasa, tuambie, tukutangazie kwamba watu wana Simba waje hapo kuangalia mpira na wana Simba wenzao. TV lazima iwe kubwa, yani TV lazima iwe watu waone, sio ka TV kadogo namna hiyo, unaona mchezaji mpaka unamchungulia. Yani mchezaji wa Simba anatakiwa aonekane kwenye TV kubwa. Kwa hiyo kama una TV kubwa huko mkoani, tuambie bana, mimi hapa nina eneo langu linaitwa Lokoma, naomba watu waje. Tunakutangazia, watu wanakuja kuangalia mechi hapo. Maisha ya 1.5 kuweza kurejea. Kwa upande wa Kramo, yeye hatukusema anarejea lini kwa sababu ya unyeti wa majeraha aliyokuwa nayo. Kwa hiyo madaktari wamejipa muda kuweza kumtibu ili aweze kupona zaidi, kwa sababu ameshatibiwa akapona alafu akaumia tena. Kwa hiyo lazima madaktari wajipe muda wa kutosha ili kumtibu na kumaliza kabisa tatizo, sio kupoa, kumaliza kabisa tatizo. Ili atakaporejea kuja kuitumikia Simba arejee akiwa ana utimamu wa 100%. Kwa hiyo hawakutaka kurush kutengeneza estimation ya kwamba atapona muda gani. Badala yake wamejipa muda wa kumtibu kikamilifu ili akirejea arejee. Inonga ni rahisi kuestimate muda kwa sababu ni kidonda. Kwa kidonda unaangalia namna ambavyo kinaendelea, namna ambavyo kinakauka, una set muda. Aishi Manula ni operation ambayo imefanyika ambapo ni rahisi vile vile kuseti muda. Lakini kwa huyu ambaye aliumia akatibiwa akapona akaumia tena eneo lile lile, nahitaji muda zaidi wa madaktari kutibu ili watakapotoa muda uwe muda wa kweli na huyo mtu asirejelee tena kupata maumivu ambayo ameyapata. Kuhusiana na swala la kuweka big screen, Simba yapo maeneo ambayo tume identify Simba Fans Zone, lakini kwa sasa kuyatangaza ni mapema. Zipo logistic ambazo zinamalizikia. Kuanzia kesho tutaanza kufyatua bana, Simba tutakuwa hapa, Simba tutakuwa hapa, Simba tutakuwa hapa. Lakini yapo maeneo ambayo tayari ni ya watu.
Ambaye ana uwezo wa kuhodhi mashabiki kwenda kuangalia boli. Hao tunawakaribisha kuanzia leo, watuambie tumkusanyie wanasimba wanapopatikana. Hali ya kikosi iko shwari, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji wetu wote wako timamu, wanamzuka na wana ari ya kutosha na wana ile hamu ya kwenda kucheza mchezo huo ili waende wakatimize azma yao. Kwa hiyo kwenye hali ya kikosi iko shwari shwari kabisa. Alhaji umeuliza kuhusiana na mafashfashi yale. Yale mafashfashi yako ya aina mbili. Kuna yale ambayo ni moto kabisa, ukiwasha hivi ni moto kabisa ambao hauzimiki mpaka uzime na maji na vitu kama hivi. Yale ndio ambayo hayatakiwi. Haya ambayo sisi tunayazungumzia ni ule moshi ambao ukiwasha pap unatoka moshi, unaisha, shughuli imeisha hapo, ambao hauna madhara. Na ni tofauti na ile mfano waliokuja nayo Raja ambayo waliwasha ukaingia mpaka uwanjani kwenda ku distract wachezaji. Wimbo wetu wa kushangilia kwa pamoja ni mrefu kidogo, lakini kile kipande cha mwisho kile ndicho ambacho tunakwenda kukifanyia kazi kwa ajili ya watu kushangilia. Wimbo unaanza nilidhani wana, alafu watu wanaitikia pale, kumbe wasi, au tuimbe kwa pamoja, asema nyi waandishi. Nitaimba na wanasimba wenzangu hiyo. Kumbe wasichana kwenye vikao vyao wanaongea sana, wamebugi. Asa ile wamebugi ile unapiga mguu mmoja chini, wamebugi, wameatimba, kanyaga chini kuna moto. Sasa kanyaga chini kuna moto, watu wote tumesimama, tumeweka saluti namna hii, kanyaga. Unajua hii saluti ndo alama yetu Simba Sports. Yaani ukiona saluti ya kwanza ni askari, ya pili ni ya Simba Sports. Kwa hiyo ukiona saluti jua huyo Simba Sports, kama sio askari huyo Simba Sports. Kwa hiyo inapigwa ile kanyaga chini kuna moto, kanyaga kanyaga, dakika mbili inapigwa kanyaga chini kuna moto. Nakwambiaje, yule Power Dynamos atabaki anashangaa majukwani huku akionana anapita, Chama anaweka goli la tatu, shughuli imeishia hapo, watu hatua ya makundi. Haleluya. Haya mambo yanaenda kwa vitendo. Kanyaga chini kuna moto. Kwa hiyo watu tunakuwa tumesimama hapo kwenye jukwaa la Zakazakazi. Tunaweka mkono na hii ndio alama yetu Simba Sports Club. Kwa hiyo kanyaga chini kuna moto, uwanja mzima tunafanya hivi. Sasa pale Azam Complex kuna mabenchi lakini wanapangwa kuweka viti. Kwa hiyo ya mbao hamna shida. Kwa hiyo tunakuwa tunasema kanyaga chini kuna moto, huku tunaruka ruka. Mbona dakika hizi tukifanikiwa hilo kwa dakika mbili kucheza kanyaga chini kuna moto huku tunaruka ruka, basi hiyo program itakuwa imefanikiwa, na tukitoka hapo tunaelekea kuienda kuifanya kwa ukubwa wake kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kanyaga chini kuna moto, kanyaga kanyaga. Mwendo wa dakika mbili tumemaliza, watu wanakaa. Lakini wakati huo huo kwenye jukwaa hili tunataka kulifanya ile jukwaa linakuwa jekundu sana, wala hilo halina mashaka hata kidogo. Mnyama atakwenda Azam Complex, atakwenda kuingia hatua makundi kupitia Azam Complex. Hilo wala halina wasiwasi, na niwatoe hofu mashabiki wa Simba. Wapo ambao wana wasiwasi kwamba bana itakuwaje pale ya nini, nyuma mwiko ameshautumia sana ya. Ule uwanja ni wa watu, wala sio wa nyuma mwiko. Ule uwanja ni wa Azam FC. Kwa hiyo wao watacheza Jumamosi, wakimaliza wanaondoka, tunaingia wakuu wa kazi, tunacheza, tunaingia hatua ya makundi, tunakabidhi uwanja kwa watu, tunarejea zetu nyumbani kwetu, tunasubiri Benjamin Mkapa ifunguliwe tarehe 20 ya mwezi wa 10. Kwa hiyo wao wasiwe na mashaka hata kidogo.